Ile ndio imetoka mpya.
Eh, eh,
Sasa kila umekosa, kaja kwenye nyekundu, umekosa, kaja kwenye blue, umekosa, umekosa.
eh.
Balaa litakuwa zito.
Mm. Kuna muda mrefu mlikuwa mkipigwa bao sana kipindi yuko mzabuni wao yule Sheria Ngowi, lakini kwa sasa hivi baada ya kuondoka Simba Sports Club inaonekana baada ya kumpata Diadora pamoja na Jeruti, pigo ni kubwa sana.
Si hatujawahi kupigwa bei bwana. Kupigwa bei kwanza sokoni. Simba sokoni tulikuwa tunauza sana jezi. Sana. Umeona eh? Kwa hiyo hatujawahi kupigwa. Sasa jezi za nani? Za Vunja Bei ndio zimepigwa nani?
Hayo umesema wewe.
Au Sandaland?
Umesema wewe.
Wewe unasema kwa sababu alipokuwa shega kule.
Eh, eh.
Sie kila siku tunapanda viwango, kila siku.
Eh. Bwana, mwitikio mmeuonaje kwanza kuelekea kwenye michuano ya kimataifa?
Kwanza wananchi wa hapa hapa kwenu wapi?
Hapa panaitwa Ngobedi Zingiziwa.
Ngobedi. Zingiziwa hapo Ngobedi.
Mhm.
Wana Simba wa Ngobedi wamekuja kwa nguvu kubwa kabisa. Nimepita mimi Chanika, mimi nilianza kufika nikawa maeneo ya Chanika, watu wote wakasema jambo liko Zingiziwa huko.
Mm.
Haijawahi kutokea.
Mm.
Kujisemea Mzaramo kutenda giladi msimulile.
Eh?
Hai hai Ngobedi kumtandile.
Ah ah.
Wamefanya kusudi watu wasimulie huku kote.
Eh.
Walichofanya kijiji cha Ngomeni haijawahi kutokea.
Eh.
Ndio hii unaona umati wote.
Mm.
Unapaona kama kijijini, mji mpya huu.
Mm.
Lakini hawa watu wametoka wapi utashangaa.
Mm.
Na jambo limenani la wana Simba, mahema yamekaa, pamependezwa, wamepamba vizuri na nini.
Sio sherehe, ni wana Simba
Umewaona kuna mpaka wachekinoma wapo pembeni.
Mm.
Yaani nasema walinzi wale waliovaa gwanda vizuri kabisa.
Eh. Mm.
Wapo huku wa kampuni.
Eh.
Sasa usifanye masiala bwana.
Eh?
Ala.
Mm.
Na kama huyu unamuona mbunifu.
wa imani zingine tupo hapa.
Eh.
Usije kunani ukumuona Spider, lakini na huyu familia ya watu wa wafu nayo yupo.
Mang'anyu.
Mang'anyi.
Wazee wa Mang'anyu, Mr. Mapepe.
Akosi.
Eh.
Ai.
Bwana, wapinzani wenu si haba wanaingia leo usiku.
Simba tuna baya. Ai.
Mnawapa onyo la kiasi gani wanapokuja katika dimba la Benjamin William Mkapa?
Simba ya moto.
Sisi Mkapa sisi hatuwapagi onyo, tunawaambia tu pale kwa Mkapa kuno kwa kukaja kuisalimia na kubuja kitali. Sie pale nyumbani atakayekuja na nguo anaondoka uchi.
Yaani ni
Ndio uwanja wetu tunaowategemea. Ndio maana tulivyokuwa tunacheza fainali ya shirikisho, wale jamaa zetu Ngogwe walitupiga vita tukacheze Zanzibar kwa sababu wanapajua kwa Mkapa sie tungemfanya nini yule.
Eh. Eh?
Wallahi ingekuwa historia haijawahi kutokea. Na akamuulize Oloya mechi ya mwisho kama ile, Oloya ilikuwa sisi akishinda yeye anaondoka, tukishinda sisi tunaondoka.
Eh. Kombe liko mezani. Mm. Mm.
Alichezea saba pale na kwake katupiga tena saba yai, sio saba moja sijui saba mbili, saba yai pale Oloya.
Eh. Eh. Eh.
Sasa ilikuwa Berkane ndo anakuja kuzalilika pale, lakini wakafanya fitina, nendeni kule, nendeni kule, wakakimbiza.
Mm.
Na wao wakaangalia mashindano haya walivyowaona wale wote wafuga ndevu, wakasema na hawa wafuga ndevu na hapa kwa Mkapa watakuwa na nguvu kubwa, wacha twende kule visiwani.
Mm. Mm. Ah ah. Mm.
Wameenda kubahatisha kule, yani kule kama wameenda kubeti, itakuwaje?
Ah ah.
Lakini licha ya hivyo hapa wameona mashabiki hawana, kule wamekwenda kwa ajili ya kupata mashabiki wapya. Kwa hiyo wamekwenda kwenye mashabiki wapya.
Eh. Aha. Bwana, mnawaombea jema lolote liwapate siku ya Jumamosi wapinzani wenu?
Lazima
Jema liwapate.
waondoke baba, mimi niwe mnafiki?
Eh.
Wao walituombea mazuri, wale wanaweza kutuombea mazuri sisi? Hawajavaa fulana za nani za Berkane, wewe kuwaona wale.
Mm. Eh.
Sisi wakati tunacheza kimataifa tunashinda tunashinda, tunaingia robo, tunawafunga Waarabu.
Eh.
Wao walikuwa wanasema oh, mnawafunga kwa sababu ya corona. Wao walikuwa wakiingia tu mtama raundi ile ile ya kwanza tu mtama chali, wanarudi nyumbani. Tunawauliza corona nyie mnayo au wale peke yake?
Mm.
Oh, wakahamia kwenye mwaka robo pale ndo tukapata ngedere. Sio kwamba hataki chai, kuipata chai ndio mtihani. Sukari wapi, jiko wapi, kibiriti, majani ya chai, kijiko, anaenda kula majani. Kwa hiyo na wale ile robo fainali walikuwa wanaitaka, ila kwenye kuipata ndo tabu.
Eh.
Ndo maana juzi hapa robo fainali wamedondoka.
Eh. Goli moja walikuwa wanaitaka.
Umeona kwenye club bingwa wameshindwa, na wapo Benjamin Mkapa wakaikumbuka ile, wakasema na hii, na wale walikuwa Waarabu na hii Waarabu watatu, tuondokeni kule kwa mzee Jabu wa Bisinjinia Zanzibar, na kule ndo kubaya kuliko huku.
Eh. Mm. Eh. Eh? Ah. Ah, Mzaramo kubaya.
Wazanzibari kiingilio cha shilingi 5,000 hawataki, kiingilio shilingi 2,000 labda wafanye bure.